FIFA imetuandikia barua tukiitaka tuisimamie Yanga masuala yake mbalimbali, lakini kubwa likiwa ni kwamba kuna madai ambayo kocha wa zamani wa Yanga anayadai, anaitwa Ernest Brandts. Huyu kocha Mholanzi walivunja mkataba na Yanga. Sasa alishapeleka madai yake kwenye kamati ya hadhi ya wachezaji ya FIFA. FIFA ikatoa uamuzi Juni 30 mwaka 2015 wa kumlipa yule kocha kiasi cha dola 11,000. Utekelezaji wa maamuzi yale Yanga hajaufanya mpaka leo. Sasa wametuma waraka wakiwataka Yanga wafanye hilo jambo kabla hajaingia kwenye kamati ya nidhamu, kwa sababu akiingia kwenye kamati ya nidhamu Yanga huenda akakutana na akakabiliwa na adhabu zifuatazo: ama faini zaidi ya hiyo, au kuporwa pointi za ligi kuu ya Vodacom ambazo amezivuna, au anaweza akashushwa daraja na adhabu kama hizo. Kwa hiyo tumechukua nafasi hii kuwasisitizia Yanga waweze kufanya mawasiliano mapema, waweze kulipa hizo pesa, kwa sababu na kopi zake zinahitajika kabla ya kuingia kwenye kamati ya nidhamu. Lakini kwa nini TFF tumelizungumza hili na pengine tusingewasiliana na Yanga kama klabu, kama mtu na mwanae, yani kama klabu na shirikisho? Tumeamua kuzungumza hivi wazi kwa sababu yawezekana wenzetu wakafikia tu wakapitiwa wasilione hili, kama ambavyo kuna matukio ya kimataifa ambayo yamepita kwa nyuma, na mwisho wa siku likitokea kwa mfano jambo labda la kupolwa point na FIFA, tunataka tuamini kwamba watakuja na hoja kusema kwamba TFF walikalia hizi taarifa ni kwamba labda pengine kwa makusudi ili ije kuonekana baadaye Yanga ama anapokwa pointi au anashushwa daraja au analimwa faini zaidi ya ile aliyolimwa awali. Kwa hiyo tumeamua kuweka hili wazi ili jamii nayo ijue, lakini na Yanga aweze kuchukua hatua kwa haraka sana. Hata taarifa hizi tumezipata leo na sisi tayari tumeshawasiliana na Yanga, tumeeleza hilo. Kwa hiyo tumeomba kwamba walifanya kazi haraka sana waweze kulipia na zile slip zake ziende mara moja FIFA. Wamepewa haraka sana kwa sababu wiki ijayo kamati ya nidhamu inaketi. Kwa hiyo unaweza ukatafsiri kama wiki moja tu waweze kumaliza hili jambo.